Yesu angerudi leo. Yesu angerudi leo au Yesu akirudi leo. If Jesus came back today or if Jesus to come back today. Sijui atatupata kwenye hali gani? Nataka nitangulie kwa Luka 18 mstari wa 8b, Luka 18 mstari wa 8b, nitasoma hilo au mengine mwingine atasaidia kusoma. Nasema, je, kutakuwepo na imani duniani wakati mwana wa mtu atakapokuja? Je, kutakuwepo na imani duniani wakati wa mwana wa mtu atakapokuja? Sasa akija saa hizi atapata imani, na ni imani gani atapata? Usiangalie kwa watu wengine, jiulize kwako wewe na kwangu mimi. Akishuka saa hizi ni imani gani atapata kwangu na kwako wewe? Unapotafakari hilo, naomba ndugu Mukiri atafute Mathayo 24 mstari wa 35 hadi 42. Mathayo 24 mstari wa 35 hadi 42, ambao ni somo ambalo litasaidia katika tafakari yetu ya siku ya leo. Atakaporudi mwana wa mtu, akirudi leo, ni imani gani atapata kwako? Ni imani gani atapata kwangu? Nafikiri jambo ambalo kila Mkristo anafaa kuwa anajiuliza na kila mwanadamu mwenye akili nzuri, ni swali ambalo anakuwa anajiuliza kila siku, kwa sababu yeye mwenyewe anatuambia atakuja kama mwizi. Hakuna ajuaye siku wala saa. Kuna watu walilala jana hawakuamka leo kuona wema wa leo. Kuna watu leo watalala hawataamka. Sijui kama ni wewe na mimi, sijui, Mungu anajua. Kwa hivyo waliolala jana wakuamka leo waliwajia jana. Wale ambao hawataamka kesho watawakujia leo. Kwa hivyo kuja kwake vile anavyosema anakuja kama mwizi alishaanza. So wakati mwingine tunaishi ni kana kwamba huko kuja kuko mbali sana, lakini kwa kila mmoja anakuja kwa nafasi yake. Tumsifu Yesu Kristo. Hebu some Mathayo 24 verse 35 42, tutatembea polepole tu.
Inasema, mbingu na dunia zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Lakini juu ya siku au saa hiyo hakuna mtu ajuaye itakuwa lini, wala malaika wa mbinguni, wala mwana, Baba peke yake ndiye ajuaye. Kwa maana kama ilivyokuwa nyakati za Noa, ndivyo itakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Mtu. Maana nyakati hizo kabla ya gharika kuu, watu walikuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, mpaka Noa alipoingia ndani ya ile safina. Hawakujua kuna nini mpaka ile gharika ilipotokea, ikawakumba wote. Ndivyo itakavyokuwa wakati Mwana wa Mtu atakapokuja.
Hebu komea hapo kwanza, naomba utafakari. Huyu mzee Noa anajenga safina. Ni wakati wa kiangazi, ni wakati hakuna dalili ya mvua. Mungu amemwambia ajenge chombo hichi, na watu wengi lazima walikuwa wanamdhihaki, wanamtukana, wanamsema, wanamcheka, wanaona kama ni mzee kichaa. Lakini alikuwa anaandaa. Nafikiri si kitu, swali nzuri kwako na kwangu kujiuliza, safina yako unaijenga ama unangoja mvua? Safina yangu naijenga ama nangoja mwana mtu nione akija ndio nianze kutafuta mbao na misumari? Huyu mzee alikuwa anajenga, watu wanamcheka. Lakini Yesu anatuambia kuja kwake mara ya pili itakuwa kama wakati huu watu walikuwa wanaoa, wanaolewa, wanakunywa, wanalala, wanacheka, wanafanya biashara zao, lakini hawakutengeneza maisha yao ya milele. Hawakujiandaa kwa ajili ya siku hii.
Lakini wakati maji yalianza kumwagika, mlango umeshafungwa, ndio watu wanashtukia, ala, kumbe ule mzee hakuwa chizi after all. Yeye alijiandaa, alikuwa tayari na familia yake wako ndani. Kuna siku moja kwa ndoto nilitoa picha moja ajabu sana. Niliona safina imejengwa, Noa na familia yake ikiwa ndani, nikaona wanyama aina yote wawili wawili, alafu kulikuwa na jibwa moja pale nyuma ya safina linaangalia kwa dirisha hii. Yaani watu wanaangamia na maji, wanapiga maji, jibwa linaangalia na wachungulia na washangaa. Wewe maji ndio iko ndani huko nje. Kwa ajili ya kuto kujiandaa, kwa ajili ya kuchukua maneno ya Yesu rahisi, atakuja unaona amekawia sana. Kuna watu walikuja jana, kuna watu watakuja leo. Kuna mtu sasa mahali amekaa pengine hataamka. Kuna mtu akilala ndio hivyo. Yaani kushukuru Mungu ametupa siku nyingine, nafasi nyingine ya kurekebisha mambo, ya kuweka mambo sawa. Mkristo mwenye akili nzuri, mimi na wewe nafaa kuwa tunaishi kujua kwamba it can be any day, any time, any hour, any minute, any second. Kwa hivyo nafaa kuwa tayari kila wakati, sio kusema bado siku zipo. Hebu tuendelee kutangaza neno la Mungu.
Wakati huo watu wawili watakuwa shambani, mmoja atachukuliwa na mwingine ataachwa. Kina mama wawili watakuwa wanasaga nafaka, mmoja atachukuliwa na mwingine ataachwa. Basi kesheni, kwa maana hamjui siku atakayokuja Bwana wenu. Neno la Mungu.
Hamna mtu anajua siku atakapokuja Bwana wetu. Angekuja leo, naomba tupige picha tuangalie maeneo kadhaa. Yesu angekuja leo, ni wangapi duniani wangaenda? Ni wangapi wangewachwa? Saizi kule Russia, askari wa Russia wanachinja wananchi wa Ukraine. Asa Yesu angeshuka leo, ni askari wangapi wa Russia wangeenda? Ni wangapi wangebaki? Huku kwetu Kenya, Rift Valley, Moran bado wanaua watu, wanachinja mpaka maaskari. Enda upande wa Lamu, Al-Shabaab inatumaliza. Angalia Uganda, siasa ya Uganda, siasa ya Kenya, wanasiasa wa kwenye kutugawanya, kutupiganisha. Yesu angekuja leo na siasa ambayo iko, ni wanasiasa wangapi na wafuasi wao wangeenda na Kristu? Ni wangapi wangeachwa? Ukristo wetu wa leo, mchanganyo ambao tuko nao, ni wangapi wangebebwa? Ni wangapi wangeambiwa too little too late? Ndio swali ambalo tatu tujiulize siku hii ya leo. Yesu angekuja leo, ni wangapi wangeona mbingu? Kwa watu walio duniani bilioni 7 leo, ni wangapi wangeona mbingu? Tunaambiwa njia ya kwenda mbinguni ni nyembamba. Tena Biblia inasema na wanayeiona hiyo njia au wanaipata ni wachache. Kuna tofauti ya kuipata na kuingia. Ni wachache wanaipata, ni wachache wanaiona. Kati ya wachache wanaipata na kuiona, ni wachache wao wanaingia. Kuna wale wanaiona waingii, na kuna wale wanaingia na baadaye wanatoka. So inamaanisha walioko kwenye njia ni wachache zaidi. Je, mimi niko kwa wachache zaidi? Je, wewe uko kwenye wachache zaidi? Ama tumetosheka na umati? Tumetosheka na kila mtu anafanya. Sasa hii tuko hapa, kuna wengi kwa serikali wanaiba mashamba, wanaiba rasilimali, wanaiba pesa ya umma, pesa ambaye ni ushuru wa wananchi waliotoa kwa jasho kali sana. Kuna watu wanaiba. Kuna mandugu na madada saizi wanaiba mashamba ya majirani zao, wanasogeza mipaka hata usiku. Hayo ndio maisha ya leo. Yesu angekuja na unasogeza mpaka wa ndugu yako, dada yako, ungeenda ama ungewachwa? Ni watu wangapi sasa tuko hapa, bibi anadanganya bwana yake anatoka nje ya ndoa, bwana anadanganya bibi yake anatoka nje ya ndoa, na bado tuko kanisani, bado tumeokoka sana, bado mwili wa Kristu tunapokea. Angekuja leo Yesu, ni wangapi wangeenda? Ni wangapi sasa tuko hapa wanauza miili yao ili watajirike, ili wavae vizuri, ili wakule vizuri? Wanauza miili kabisa, wanaume kwa wanawake, mpaka tunaipigia debe kwenye constitution iwe ni kazi maalum. Yesu angekuja, ni wangapi hawa wa kuuza miili na wakupigia debe hiyo biashara wangeenda na Yesu? Ni wangapi wangewachwa? Ndio mambo la tatu tujiulize leo, kwa maana dunia leo iko wazi.
Neno la Mungu limetuhukumu tayari. Hakuna mtu anayehukumu mwingine, lakini neno la Mungu liko wazi. Angekuja leo, ni wangapi wangeenda? Jiulize, ni wangapi wanatoa mimba leo? Ni wangapi wanasaidia kutoa mimba leo? Ni wangapi Yesu angewapata katika kitendo cha kutoa mimba au wameshamaliza kutoa? Je, wangeenda? Mungu ni mwenye huruma kiasi hicho au ni lazima tutii maadili na maagizo yake? Ni wangapi? Sijui. Hata kwenye biashara zetu ni wangapi wako na mizani isiyo sawa? Yaani tumebadilisha mizani ili itengeneze faida, kila mtu atajirika, hata anataka tajirika. Ni wangapi ambaye biashara tunadanganya? Ni wangapi wako nyumbani wana fake ni wagonjwa ili usiende kazini, mpaka barua pata daktari ya uongo, lakini unajua unadanganya ili usiende kazini, uende kwa shughuli zako. Yesu angekuja leo na una hiyo barua feki, ungeenda au ungewachwa? Ni wangapi wanaua saizi na wanaficha maiti na wanasema sijaonekana? Ni madaktari wangapi saizi wanachinja watu, wanawatia watu kwenye kisu, ni surgery ambayo haihitajiki, ambayo wameamua tu kwa ajili ya hela. Unapangiwa tu, yuko na mradi wa kumaliza nyumba, anaambiwa wewe ndio utamaliza hiyo nyumba. Unafanyiwa surgery ambayo hukuhitaji ili utoe hela nyingi aweze kumaliza nyumba yake. Ni wakili wangapi saa hizi wameshikilia hela za maskini? Waliwatetea kwenye kesi akashinda, hela zinapitia kwao, amekataa naye. Ni wakili wangapi saa hizi wanatetea na kuhonga magistrate wale wanaotoa hukumu, judges, waamuzi, ili wauaji waachiliwe? Yesu angekuja leo, au mawakili nao waamuzi wangeenda au wangewachwa? Ni walimu wangapi leo? Ni maloya wangapi leo wanalazimisha wasichana kwa ngono ili wapate marks nzuri ya mtihani, wapite kiholela? Haya ndio maisha yetu ya leo. Naomba ujiulize, Yesu angekuja leo, ni wangapi wangeenda? Angekuja leo Yesu, ni baba wangapi sasa hivi tuko hapa ama leo wananajisi wasichana wao wa kike, wanajisi vijana wao wa kiume? Ni wababa wangapi? Tunaona kwenye television makazi na maanko guardians ambao wanataka kuchukua hatua ya kuwalea watoto vizuri, waoneshe maadili mazuri, wanawaharibia maisha. Ni wangapi? Yesu angekuja leo ingekuwaje? Kumbuka jana alikuja, kuna watu walienda, kuna watu wameenda leo hawapo kabisa, wamekufa mchana wa leo. Je, mimi na wewe angekuja leo tunaenda wapi? Hakuna mtu ajuaye kesho, hakuna mtu ajuaye hata lisaa linalokuja. Hakuna mtu aliye hapa na uhakika ya kwamba in the next few hours utakuwa live. Hakuna ajuaye, ni mmoja, ni Kristo. Anasema atakuja kama mwizi. Hebu soma Mathayo hiyo 24 mstari 43 na 44. Mathayo 24 verse 43 to 44.
Lakini kumbukeni jambo hili, kama mwenye nyumba angejua siku mwizi atakapofika, angekesha, wala hangeiacha nyumba yake ivujwe. Kwa hiyo nanyi pia muwe tayari, kwa maana Mwana wa Mtu atakuja saa msiyoitazamia.
Atakuja wakati wowote. Sasa jiulize, akija kama mwizi, kama ungelijua mwizi atakuja leo saa 7 ungelala, ungekesha. Na Yesu yuko wazi, atakuja kama mwizi. Hakuna mtu ambaye atakawaambia atakuja kesho, atakuja next 1 hour. Yaani tuwe tayari. Akija jiulize, umilele wako utaumalizia wapi? Ndio swali la leo. Ili jamani, Mungu atuondolee tamaa nyingi ya dunia, mawazo mengi yanayofanywa na watu, alafu tunaona lazima tufanye kwa sababu tuko duniani na wengine. Tujue kwamba atakuja kama mwizi, na mbinguni si ya kila mtu. Mbinguni ni ya wachache wanaoamua. Yeye mwenyewe amesema mlango wa kuingia ni mwembamba, ng'ang'aneni. Njia ni nyembamba, njia ya kwenda motoni ni pana mno, lakini njia ya uzima ni nyembamba. Na kama hiyo siri tunajua, kwa nini tung'ang'ane na njia pana? Njia ambaye kila mtu ameingia, njia ambaye iko na starehe nyingi ambazo ni kinyume na mpango wa Mwenyezi Mungu. Twende kwa Mathayo 25. Mathayo 25 mstari wa 31 hadi 46. Matthew 25 verse 31 to 46.
Wakati Mwana wa Mtu atakapokuja katika utukufu wake na malaika wote wakiwa pamoja naye, Hapo ataketi juu ya kiti chake cha enzi kitukufu.
Akija leo itakuwa hivyo. Yaani akifika ni kukaa kwenye kiti chake cha enzi. Hili ndio tendo atakalofanya. Endelea.
Mataifa yote yatakusanyika mbele yake, naye atawatenganisha watu kama mchungaji anavyotenganisha kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo upande wake wa kulia na mbuzi upande wake wa kushoto.
Utakuwa upande gani? Nitakuwa angekuja leo, ningekuwa upande huku, ningekuwa huku. Kondoo wapole, wanyenyekevu, watiifu, wanafuata sheria. Mbuzi ni wajuaji. Uliza jirani yako, wewe ni mjuaji au wewe ni kondoo?
Wewe ni mjuaji ama ni kama milele na milele.
Tumsifu Yesu Kristo. Angekuja leo Steve, ningekuwa upande gani? Wewe ndugu yangu ungekuwa upande, ndio swali. Kuna watu aliwakujia jana na waliwekwa kushoto au kulia. Kuna watu wamewakujia, kuna watu watakujia usiku wa leo na watawekwa kushoto au kulia. Ukikujiwa leo, nikikujiwa leo nitawekwa upande gani? Endelea.
Kisha mfalme atawaambia wale walio upande wake wa kulia, njooni enyi mliobarikiwa na Baba yangu, pokeeni ufalme mliotayarishiwa tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Maana nilikuwa na njaa, nanyi mkanipa chakula; nilikuwa na kiu, nanyi mkanipa maji. Nilikuwa mgeni, nanyi mkanikaribisha. Nilikuwa uchi, mkanivika. Nilikuwa mgonjwa, nanyi mkaja kunitazama. Nilikuwa gerezani, nanyi mkaja kunitembelea. Hapo hao watu wema watamjibu mfalme, Bwana, ni lini tulikuona mwenye njaa nasi tukakupa chakula, au ukiwa na kiu nasi tukakunywesha maji? Ni lini tulikuona ukiwa mgeni nasi tukakukaribisha, au bila nguo nasi tukakuvika? Ni lini tulikuona ukiwa mgonjwa au mfungwa nasi tukaja kukutazama? Mfalme atawajibu, kweli nawaambieni, kila kitu mlichomtendea mojawapo wa hawa ndugu zangu wadogo, mlinitendea mimi.
Kumbe Yesu ameshakuja. Kumbe Yesu yuko kwa wale ambao kwa society hawako vizuri kama sisi. Kumbe yuko tayari. Kumbe nasema Yesu angekuja leo, kumbe tayari yuko. Kwa maana naambia jamaa, mlipolisha mmoja wa wale watoto wa mtaa, mlimlishe. Kumbe alishakuja. Sisi tunangoja aje tena. Yesu yuko tayari. Ulipokuja kuniona hospitalini, si kwenda kuona ndugu yako, dada yako, kazi na yaani umeenda kuona stranger, ulienda kumuona Yesu. Ulipoenda kule prison, sio kutembelea your brother in law, bali umeenda prison kutembelea wafungwa. Kumbe ulitembelea, kumbe Yesu ameshakuja. Wakati atashuka, akishuka leo ni kugawanya kulingana na matendo yako na matendo yangu. Endelea.
Kisha atawaambia wale walio upande wake wa kushoto, ondokeni mbele yangu enyi mliolaaniwa, nendeni katika moto wa milele aliyotayarishiwa Ibilisi na malaika wake.
Hey.
Maana nilikuwa na njaa nanyi hamkunipa chakula, nilikuwa na kiu nanyi hamkunipa maji, nilikuwa mgeni nanyi hamkunikaribisha, nilikuwa mgonjwa na mfungwa nanyi hamkuja kunitazama. Hapo nao watajibu, Bwana, ni lini tulikuona ukiwa na njaa au kiu,
Hata ramani ya kumuona Yesu mwenyewe. Endelea.
ukiwa mgeni au bila nguo, ukiwa mgonjwa au mfungwa, nasi hatukukuhudumia? Naye atawajibu, nawaambieni kweli, kila mlipokataa kumtendea mambo haya mojawapo wa hawa wadogo, mlikataa kunitendea mimi. Basi hawa watakwenda kwenye adhabu ya milele, lakini wale waadilifu watakwenda kwenye uhai wa milele. Neno la Mungu.
Sifa kwako Yesu. Unajua hakika Yesu akashuka mwenyewe leo. Ashuke watu wasikie Yesu yuko Mombasa pap. Tashangaa. Hata zile mahelikopta unaona zikienda siasa zitaletwa hapa zibebe Yesu. Yaani zitaletwa kabisa. Yesu yuko Mombasa. Utaona maprado si mabesi yatakuwa hapo. Kumbeba nani? Yesu. Tunangoja Yesu aje mwenyewe. Lakini Yesu mwenyewe anasema niko pale mitaani. Anasema niko uchi. Yaani leo Yesu akashuka hapa prayer group.
Hakuna kuulizana atakaa kwa nani, ni kupigana. Yaani tutakuwa tunamkutania, yaani tunamkutania Yesu. Ndio hali ya mwanadamu. Yesu angekuja hapa, tunangoja Yesu aje mwenyewe tumhudumie. Yesu aje hapa amevaa matambara, utakubali akae na matambara? Nani atakubali? Niambie ile pesa kidogo uko nayo, kama utakimbia Naivas, ukimbie Nakumatt, ukimbie Little Red Nairobi, uende ukamfanyie shopping. Lakini inawezekana saa hizi zile nguo tunalete hapa za Kwaresma tumefunga ni matambara. Pengine si wewe, lakini mara zile zinakuja zinatupwa. Kweli si kweli? Zinatupwa kabisa. Sasa Yesu atakwambia nilikuwa uchi ukalete nini? Matambara. Mkono wa kushoto, mjuaji wewe. Tulingoja aje tukanue gauni, tumnunulie gauni ya ajabu. Lakini anasema hawa walioko na sisi, hawa majirani zetu ambao wako na shida, ni yeye yuko na shida. Hawa watoto walioko mitaani, ni yeye yuko mtaani. Wajane wanaoteswa mali yao kunyang'anywa, je, unawatetea haki yao ama wewe ni wa kuangalia na kusema halinihusu hilo? Anasema mnapomtendea mojawapo wa wadogo hawa, mwanitendea mimi. Watu ambao in the society wanaumia, watu ambao in the society wanateseka, anasema unanitendea mimi. Unapoenda hospitalini, nilivyosema kuona wagonjwa, si kwa sababu wewe una mgonjwa pale, bali umeenda kwa huduma tu, umeamua Mungu, acha nikatembelee walio na hitaji, ukapeleka sala, ukapeleka mandizi kidogo, anasema ulinilisha nilikuwa mgonjwa. Hasa wakati takimbia, kwa maana Yesu ameshuka, tumuone leo ameshuka, tukimbie na nguo zetu na nyumba zetu na gari zetu na fedha zetu. It will be too little too late. Itakuwa ni juhudi kidogo na zimefanya nini? Zimechelewa. Kwa maana wakati anapokuja akikaa leo ni hukumu. Kushoto, kulia, hakuna matendo tena. Matendo ni sasa. Wakati wa kujenga mahali itakuwa uzima wa milele ni sasa, sio kesho. Mathayo 7 mstari wa 13 29. Mathayo 7 13 hadi 29. Yesu anasema ingieni kwa kupitia mlango mwembamba, kwa maana njia inayoongoza kwenye maangamizi ni pana, na mlango wa kuingilia humo ni mpana. Waendao njia hiyo ni wengi. Wanaenda njia ya maangamizi ni wengi. Wanayefuata njia za maangamizi ni umati. Sasa wewe jiulize, do you conform kwa umati wa dunia leo? Ni kumaanisha kama ni watu 100, inawezekana 90 wanaelekea njia ya maangamizi. Sijui hiyo hesabu vizuri, lakini inawezekana. Kwa hiyo kama dunia tuko bilioni 7, inawezekana bilioni 6 kuendelea. Mungu aturumie. Lakini ukiangalia katika maeneo ambayo tunaishi, unaangalia wazi, unaona matendo yanayotendeka, unaona hata inaweza karibia 6.5 ama kwenda juu. Sasa mimi na wewe tuko hiyo njia pana ambaye kila mtu anakaa yuko comfortable, ama tuko kwenye njia ipi? Ndio swali la kujiuliza leo, na ujiulize kama uko comfortable hapo. Lakini njia inayoongoza kwenye uhai ni nyembamba, na mlango wa kuingilia humo ni mwembamba. Ni watu wachache tu wanaoweza kuingia njia hiyo. Ni watu wachache tu. Hili neno la Mungu. Haya ni maneno ya Yesu, sio maneno yangu. Yaani kwa bilioni 7 ni wachache tu watakaoingia kwa mlango huu. Kuigundua, tena ni kuigundua. Si kuingia, kuigundua. Finding. Ya Kiingereza nasema finding, kuigundua. Kuigundua nimesema sio kuingia. Unaweza igundua na uache. Unaweza gundua hapo kuna dhahabu na ukose kuchimba. Kweli si kweli? Unaweza gundua njia uzima milele na useme hii njia this is too tough. Na uachane naye uende njia nyingine. Na unaweza igundua na uingie na baadaye sema nimechoka na utoke. Ndio maana nasema wa kwanza watakuwa wa mwisho na wa mwisho watakuwa wa kwanza. Angekuja leo Yesu, Ungekuwa upande gani? Wa kondoo au wa mbuzi? Anasema hivi mstari wa 15, jihadharini na manabii wa uongo, wao huja kwenu wakionekana kama kondoo kwa nje, lakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali, mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matendo yao. Je, watu huchuma zabibu katika miti ya miiba au tini katika mbigili? La, basi mti mzuri huzaa matunda mazuri na mti mbaya huzaa matunda mabaya. Mti mzuri hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mbaya hauwezi kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa matunda mazuri utakatwa na kutupwa motoni. Kwa hiyo mtawatambua kwa matendo yao. Pamoja na manabii wa uongo wako wengi tu. Si kila aniambiaye Bwana, Bwana ataingia katika ufalme wa mbinguni, ila ni yule tu anayetimiza matakwa ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile ya hukumu, kama ni leo je? Wengi watamwambia, pamoja na manabii wengi wa leo, watamwambia Yesu, Bwana, Bwana, kwa jina lako tulitangaza ujumbe wako, na kwa jina lako tuliwatoa pepo na kufanya miujiza mingi. Miujiza sio tamati. Miracles are not an end by themselves. Hata muujiza wa Yesu wa mikate mitano, samaki wawili, kulisha wanaume 5,000, wamama na watoto zaidi ya 20,000 pengine, haukuwa kwa ajili ya mikate. Wanakuja siku inayofuatia, sema jamani, tumekuja na kutafuta, mnanitafuta kwa ajili ya mikate, miujiza. Anawaambia msinitafute kwa ajili ya mikate mnayekula mnaenda chooni, tafuteni kwa ajili ya mkate ulioshuka toka mbinguni. Ule muujiza wa mikate ulikuwa unaongoza kwa Ekaristia, mwili wa Kristo. Ndio sababu ya muujiza ule wa mikate haukuwa unaishia kwenye mikate. Leo hii ni kufuata manabii left, right and center, miujiza ndio mwisho. Injili ya kufanikiwa ndio imekuwa ni kama mwisho. Yesu angekuja leo, hawa manabii wangeenda wapi? Hawa wanaofuata miujiza wangeenda wapi? Ndio anatuambia wengine wanasema Bwana Bwana, nilitoa mapepo wengi sana na miujiza mingi. Ala Bwana atawaambia, hapo nitawaambia sikuwajua nyinyi kamwe. Ondokeni mbele yangu enyi watenda maovu. Mtawajua kwa matendo yao. The word of God is not about miracles. Miracles are meant to, miujiza inafaa kusaidia tujenge imani ya kweli kwa Mungu. Sio miujiza ndio kama mwisho. Kwa hiyo kila mtu anayesikia maneno yangu na kuyazingatia anafanana na mtu mwenye busara aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba, anayesikia neno la Mungu na kulifanyia kazi. Mvua ikanyesha, mito ikafurika, pepo kali zikavuma na kuipiga hiyo nyumba, lakini haikuanguka kwa sababu ilikuwa imejengwa juu ya mwamba. Wanaosikia neno la Mungu na kulitii, sio wanaofuata miujiza. Wanaosikia neno la Mungu na kulitii. Lakini yote anayesikia maneno yangu haya bila kuyazingatia anafanana na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mito ikafurika, pepo kali zikavuma na kuipiga nyumba hiyo, nayo ikaanguka. Tena anguko hilo lilikuwa kubwa. Yesu alipomaliza kusema maneno haya, umati wa watu ukashangazwa na mafundisho yake. Hakuwa kama walimu wao wa sheria, bali alifundisha kwa mamlaka. Imani yako imejengwa kwa msingi gani? Yesu akaja leo, imani yako kwenye mikate au kwa mwenye mikate? Iko kwa miujiza au mtenda miujiza? Iko kwa uumbaji au kwa muumbaji mwenyewe? Vitu au yeye anayeviumba vitu? Ndio swali kubwa. Akija leo uko upande gani? Imani yako je, imejengwa kwa miujiza? Umeenda umeombewa, mguu umepona, huo mguu utakuingiza mbinguni? Kama usikii neno la Mungu na kulitii, kazi bure, itakuwa kazi bure. Imani yako je, imejengwa kwa mafanikio? Ni injili ya leo, mtabarikiwa. Ni injili ya nyumba, ya magari, na watu wanafurika.
Tulishaambiwa na neno, nyakati zitafika watu watajitafutia walimu wao watakaowaambia wanayotaka kusikia, injili ya mafanikio. Je, Yesu akaja leo, hawa wenye kwenye injili ya mafanikio watakuwa upande wa kushoto au kulia? Injili ya unabii, yaani kila mtu anang'ang'ana kwenda kuambiwa Yesu anasema nini, Yesu anakuambia nini kunihusu. Kuna wengine nasikia mpaka anakuambia yani huyo nabii ni mkali, ukiingia hivi ameshakwambia jina lako nusu. Kwani huko unajua jina lako? Ndio uambiwe jina lako. Huyo mwenzako wa ndoa wa miaka 30, daktari, huyo si ubavu wako huyo. Alikuwepo mkichumbiana, ndio anakuja kushauri. Mbona hakuwa wakati wa kushauri huko wakati huu? Na watu wamevunja ndoa, watu wameachana kwa ajili ya unabii wa uongo, kwa ajili ya mambo ambayo yanaenda kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Prophecy inamaliza dunia. Haya mambo yote Yesu akija leo tutakuwa upande gani? Wanawake wengi wanaambiwa madhailo yako ni mchawi. Hiyo imekuwa kali siku hizi. Kila madhailo ni mchawi. Yaani nguvu za Mungu hazishindi nguvu za uchawi. Hata kama kweli ni mchawi, huyu Mungu wako hana uwezo wa kumbadilisha. Akija leo huyo madhailo ulimuonesha heshima ama ulimdharau? Neno la Mungu nasema anayedharau baba yake na mama yake afanya nini?
Amelaaniwa.
Amelaaniwa. Hata huyo madhailo ukimdharau umelaaniwa pamoja na ulipewa unabii wa uongo. Na hata kama ni wa kweli, haukuambiwa umchukie, haukuambiwa mdharau. Injili imekuwa ni ya kugawanya. Yesu alikuja kuunganisha. Kinachofaa kugawanya neno la Mungu pekee, lakini sio maneno yetu. Imekuwa ni injili ya chuki, injili ya migawanyiko. Neno la Mungu kwa Yohana wa kwanza waraka 3:15 nasema anayechukia mwenzake ni nani? Muuaji, na hana nini? Uzima wa milele ndani yake. Akija leo Yesu, hawa watu wanaohubiri injili ya kugawanya, ya chuki, ya kufanya watu wachukiane, watakuwa upande wa kulia au kushoto? Sijui, lakini neno liko wazi. Akija leo Yesu, mimi nitakuwa upande gani? Wewe utakuwa upande gani? Ndio swali kubwa. Imani yako umeweka kwenye msingi gani? Wa kweli au msingi wa miujiza na vitu vya dunia? Tubuni na muamini Injili, ndio injili ya kweli. Yohana Mbatizaji anayeunganisha Agano la Kale la sasa, maneno yake ya kwanza, tubuni, wacheni dhambi na muamini neno. Yesu mwenyewe akija, injili yake, tubuni na muamini Injili. Hiyo ndio injili. Jamani, shida ya dunia ni moja. Shida ya dunia ni moja. Shida ya dunia ni moja, usidanganywe, usiambiwe ni mother in law, sijui nani. Shida ya dunia ni moja, dhambi. Period. Shida ya dunia ni moja, dhambi, dhambi, dhambi. Hakuna kitu kingine kifaa Yesu ashuke toka mbinguni kuja duniani. Hakuna unabii muhimu kuliko kuambia watu waache dhambi. Hakuna. Hakuna. Hakuna lingine Yesu alihubiri. Tubuni na muamini Injili. Alitenda miujiza ili muamini Injili ambaye ni yeye. Mumpokee mkate wa uzima wa milele. Wakati wa Kwaresma, wakati wa kusali zaidi, wakati wa kufunga zaidi, wakati wa matendo ya huruma, ndio akisema nalikuwa na njaa ulinilisha, nalikuwa na kiu ukaninywesha, nalikuwa gerezani ukaniona, nalikuwa hospitalini ukanitumikia. Kama kuna kitu cha kufunga, ndugu zangu, dada zangu, hata heri ushindwe kufunga mengine yote, ufunge dhambi. Ukifunga yale mengine yote na ukose hii moja, kazi bure. Hiyo ni miigo ya kisasa. Tuombe Mungu asaidie. Ndugu zangu, dada zangu, Yesu akija leo amechinjwa kwa ajili ya kitu kimoja tu, dhambi, nothing else. Hakuchinjwa kwa ajili ya kitu kingine, amechinjwa kwa ajili ya dhambi. Anasema tafuteni ufalme wa mbinguni kwanza, yale mengine yote mtapata kwa ziada. Naomba simama, funga macho yako, tafakari maisha yako. Yesu akija leo, uko kwenye hali gani? Niko kwenye hali gani? Haya si mambo ya kuombewa, haya ni mambo ya kuamua kwa ndani. Haya ni mambo ya wewe unaamua. Yesu akija leo, na atakuja kama mwizi, hakuna ajuaye siku wala saa.
Akija leo, mimi Steve najiita wa Yesu, naenda wapi? Nitakuwa mkono wako wa kulia kushoto, kulingana na vile unajijua, na wewe jidanganya, wewe danganya Mungu, wewe danganya nafsi yako, wala wewe danganya Mungu. Fanya toba yako kwa ndani. Bwana anaangalia moyo. Haya mambo mengine si ya kuombewa ndugu yangu, ni ya wewe kuamua. Mambo ya kuamua, mambo ya kurekebisha, mambo ya kuachana watu wanaenda njia mbaya. Si kwa ajili unawachukia, bali nataka kutengeneza mapito yako, utawarudia baadaye. Haya ni mambo ya kuamua, uamuzi wa ndani. Mungu anasema alipoumba wanadamu aliwapa uwezo wa kuamua mambo yao wenyewe. Kila mmoja wetu hapa kuna uwezo. Anasema ukitaka unaweza kuzitii amri. Kuishi kwa uaminifu au la ni chaguo lako, is your choice. Mbele yako amesema ameweka moto na maji, nyosha mkono wako chukulia utakacho, halazimishi. Anasema umewekewa uzima wa milele na moto wa milele. Anasema utakachochagua utapewa. Uamuzi wa kwenda mbinguni au motoni ni wako. Akija leo umeamuaje? Kuna watu watalala leo wataamka kesho. Naomba isiwe ni wewe ama mimi, lakini ikiwa ni wewe au mimi, naenda wapi? Unaenda wapi? Tena sio siku mbili, milele na milele na milele. Tajiri mkumbavu alijienjoy na kila kitu, yuko motoni bado yalia mwageto na moja ya maji. Asa tuombe Mungu leo atupe neema hii, damu yake ituoshe tena. Lilia damu ya Yesu kuoshe, damu ya Yesu kutakase. Lilia hiyo damu ndani ya moyo wako leo, omba ndani ndani, omba hiyo damu ikuoshe kama umeamua kubadilika. Hakuna haja ya kulilia damu ya Yesu unabaki kwenye maisha ya ngono na wake za watu, waume za watu, ni ukumbavu. Damu hiyo itakusaidia. Hakuna haja ya kulia damu ya Yesu umeamua ufisadi hautawacha. Hakuna haja ya kulia damu ya Yesu na kule nyumbani unaibia ndugu yako shamba. Damu hiyo unailia haitakusaidia kwa sababu hauhitaji, umeikataa. Hiyo damu inakuja kwa ajili umefanya toba ya kubadilika kwa ndani. Yesu, mimina damu yako itubadilishe. Damu inayonena mema juu ya maisha yetu. Na achilia Roho yako Mtakatifu, neema ya pekee, ili tuweze kushirikiana na neema yako. Pale msalabani ulichinjwa ukaachilia neema kubwa mno, lakini sisi tumeshindwa, tumekataa kushirikiana neema yako. Naomba leo samehe na uachilie neema spesheli ya kutusaidia tushirikiane na neema yako ili tusikose ufalme wa mbinguni. Grace rides on nature. Neema inatembelea juu ya mazingira. Tusaidie kuandaa mazingira yanayofaa ili neema yako inayokoa na kuweka huru ituokoe, ituweke huru, ituponye, itubariki, itulinde, itufanikishe mpaka tufike kwako mbinguni. Kwa njia ya Kristo naomba na kuamini. Amina. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu. Amina. Pigia neema ya Mungu makofi. Ndugu mpendwa, nakushukuru sana kwa kuendelea kutazama channel hii ya YouTube ya Steve wa Yesu. Kwa sasa naendelea kutoa angalau fundisho moja kila mwezi, napozidi kujiombea ujazo, uwepo wa Mwenyezi Mungu na mwelekeo wake. Niombee nami niendelee kuombea ili Mungu akutumizie matamanio ya moyoni mwako na uweze pia kujua mapenzi yake, kuishi kulingana na mapenzi yake. Endelea kutazama channel hii, tutakutana kwenye fundisho lijao ndani ya mwezi huu au mwezi ujao. Mungu akubariki sana na kupenda, na Yesu anakupenda zaidi. Bye bye.